Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Na mtazamaji wa Kongwe Online TV, kama ambavyo nilikuwa nimeshakwisha kukueleza hapo awali kwamba tumeshafika ndani ya jiji la Dodoma, na hii ndiyo Nane Nane ya jiji la Dodoma kanda ya kati. Ehe, na hapa kama unavyozidi kututazama ni maonyesho ya mwaka 2020 ambao bango hili linaonyesha kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii, maonyesho ya Nane Nane. Tukiwa tunatembea bado na kauli mbiu inayosema kwamba kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, chagua viongozi bora mwaka 2020. Tembea nami Chipegwa Julius mwanzo mwisho ndani ya maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2020 katika mabanda haya ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama ambavyo unaona mabanda ni mengi sana ndani ya jiji la Dodoma kwa upande wa maliasili. Wanavyo Tanzania ni mali kale, lakini kumekuwa kuna usemi ama kuna uvumi ya kwamba watu ambao wanathamini zaidi hizo mali kale kutaka kuzitazama, lakini pia kutaka kujifunza kwa undani physical, ni watu ambao wanatoka nje na si Watanzania wenyewe. Wewe kama mtu mwenye idara yako, hem tuelezee unahisi kwamba Watanzania wanahisi nini ama wanazichukuliaje hizi mali kale?
Sasa hivi kuna msukumo mkubwa sana kwenye jamii. Kwanza kwenye kujifunza pia, lakini vile vile kwenye kutembelea vivutio vyetu vya malikale nchini. Na ndio nimesema kwamba tumekuwa tukielimisha sana hata mashuleni, na ndio maana hata wanafunzi wanapokuja hapa tunawaelimisha umuhimu wa malikale na jamii kwa ujumla, kwamba kama tulikuwa tumezoea huko nyuma tunaona kwamba labda malikale haiwezi kuingiza uchumi au kuongeza uchumi wa taifa, lakini malikale inaweza ikaongeza pia uchumi wa taifa, lakini vile vile ikatumika kwenye mambo mbalimbali kama kuelimisha jamii, lakini vile vile ikatumika kama nembo ya utambulisho wa taifa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wizara ina mikakati mizuri kabisa ya kuelimisha jamii, na hivi karibuni tulikuwa na tamasha la Urithi Festival ambao tulizunguka nchi nzima kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini katika yale matamasha tulikuwa tunaona watu mbalimbali, tulikuwa tunaona jamii mbalimbali zikija kwa ajili ya kuonyesha utamaduni wao, zile custom na values ambazo sasa zinatusaidia kuelewa kumbe kwenye jamii hii tulikuwa tujui hichi kitu kipo na ni kizuri ambacho pia kinaweza kutumika kama utalii.
Kushirikiana na wadau mbalimbali, serikali ya awamu ya 5 imeweza kulinda rasilimali wanyamapori zilizopo, ikiwa ni sambamba na kulinda maeneo ambayo wanyamapori hawa wapo. Kama mnavyoona katika historia ya miaka mingi imepita, ndani ya uongozi wake tumekuwa na hifadhi za taifa ambazo zimeanzishwa. Tumekuwa na usimamizi mzuri wa maeneo ambayo wanyamapori wapo, ikiwemo maeneo ambayo yalikuwa yamevamiwa na wanadamu kwenye masuala ya ufugaji, ufugaji ambao ulikuwa sio endelevu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amejikita sana kwenye hilo, lakini ametoa ushirikiano mkubwa sana kutokomeza ujangili, na hadi tunafikia sasa, kama mlisikia waziri wetu hivi majuzi amesema ujangili umepungua kwa asilimia kubwa sana.
Lakini si kwamba Watanzania hawapendi, hawatambui au hawathamini, ni kwamba tu bado wamekosa ule uelewa wa kuweza kufahamu namna gani vitu vyao, utalii wao waweze kuutumia. Kwa hiyo ndio maana tuko katika mazingira haya, tunatumia hili jukwaa la maonyesho ya Nane Nane ikiwa ni njia ya kuwafikia maelfu ya wanajamii ili tuwafahamishe vitu gani walivyo navyo, thamani ya malikale zao, ili na wenyewe waamke waanze kuvipenda vitu vyao nyumbani kwao.
Vitabu karibu 200 sasa hivi ni kama vimeshakwisha, kwa maana kwamba watu wengi wanavutiwa, wanataka wajue miongozo, lakini pia wanataka wajue sheria na sera mbalimbali ambazo zinasimamia sekta ya misitu na nyuki hapa Tanzania. Wito wangu ni kwamba kwanza na waasa Watanzania wenzangu kwamba tuzisimamie rasilimali za misitu, lakini pia na hata na wanyama kiuendelevu, kwa maana kwamba sisi tumeona, lakini ni matamanio yetu na dhamira yetu kwamba pia vizazi vinavyokuja viweze kufurahia maliasili.
Hawa nyoka wote wanapatikana katika mazingira, hata hapa mkoani Dodoma wanapatikana, na labda niseme huyu chatu na huyu cobra tuliwapata katika area A katika makazi ya Waziri Mkuu. Hii ni ngozi ya simba, simba jike. Kwa hiyo simba na wenyewe wanapatikana katika mapori mbalimbali, Tarangire, hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara inapatikana pia. Kwa hiyo tumekuja nazo huku kama specimen, ni sample.
Kwa ajili ya kusaidia kuelezea wadau wetu na wateja wetu huduma tunazokuwa tunazitoa pale chuoni kwetu Mweka.
Na mtazamaji wa Kongwe TV, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza ndani ya banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Tumekuonyesha vitu mbalimbali ndani ya wizara hii ya Maliasili na Utalii katika jiji la Dodoma. Tumeona vitu vingi sana, tumeona vyuo vya utalii, tumeona wanyama mbalimbali, lakini pia tumeona vitu vingi sana sana sana. Kameramani wangu mpaka anashangaa, anasema e bwana, hii ndio Dodoma na haya ndiyo maonyesho Nane Nane mwaka 2020. Tumekuwa tukitembea na kauli mbiu ya kitaifa ambayo imesema kwamba kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi mwaka 2020, chagua viongozi bora. Ndani ya mwaka 2020 vijana wanasema 2020. Asante sana kwa kutazama kipindi cha siku 8 za Nane Nane kupitia mtangazaji wako mimi Chipegwa Julius wa Kongwe TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.